Serikali ya Ujerumani imeunga mkono mabadiliko ya vikosi vyake viwili vilivyopo Afrika Magharibi, kuwahamisha mamia wanajeshi kutoka Mali na kuelekea taifa jirani la Niger. Hatua hii imebadili msimamo wa kimajukumu wa taifa hilo kutoka Ulaya kupeleka Umoja wa Mataifa. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Christine Hoffmann amesema mafunzo na msaada wa kijeshi uliokuwa unatolewa kwa jeshi la Mali kwa siku zijazo utapelekwa kwa vikosi vya Niger ili kuwezesha kukabiliana na makundi yenye itikadi kali katika ukanda huo.
Einer der Gründe, warum die Ausbildungsmission ausgesetzt wird, dass eben Garantien fehlen, dass nationaler Umsetzung des Beschlusses wird der bisher in Mali wichtige deutsche Anteil der
Wengi wa wanajeshi watapelekwa Niger. Serikali ya Ujerumani inapanga kuendelea kutoa msaada mkubwa wa usalama nchini Niger hata baada ya kumalizika kwa ujumbe wa kikosi maalum cha Gazelle.
auf einen minimalen reduziert. Die Ausbildung und taktische Beratung werden bis auf weiteres ausgesetzt.
Ufaransa, ambayo ilikuwa na kikosi kikubwa zaidi cha kijeshi nchini Mali, ilitangaza mwezi Februari kuwa inawaondoa wanajeshi wake kutoka kwenye ujumbe wa Umoja wa Ulaya ifikapo majira ya kiangazi, huku kukiwa na mvutano na utawala wa kijeshi unaotawala nchini humo. Ujerumani imeweka wazi kwamba uamuzi wake unachochewa na wasiwasi kwamba vikosi vya Mali vinavyopokea mafunzo EU vinaweza kushirikiana na mamluki wa Urusi wanaofanya kazi nchini humo.
Einer der Gründe,
Moja ya sababu kwa nini mpango wa mafunzo umesitishwa ni kwamba hakuna uhakika kuwa vikosi vya usalama vya Mali ambavyo vinapata mafunzo kwa ushirikiano wa EU hawatakuwa upande wa majeshi ya Urusi.
Hilfe der EU dann nicht.
Ujerumani imesisitiza kwamba itaongeza ushiriki wake katika ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, ikitoa wanajeshi takribani 1400. Hata hivyo, maamuzi ya baraza la mawaziri bado unasubiri kuidhinishwa na bunge la Ujerumani.